Bana, hiyo ni kwa upande wa Fantasy League. Kevo, msimu mpya ndo huu tunaenda kuanza.
Niambie ndugu yangu Kasuga. Ndio.
Challenge ya kwanza mara zote huwa inakuwa ni bingwa mtetezi anaenda kuishije, au wengine wote wanakuwa machallenger, alafu wewe ndo mtu ambaye una defend. Timu nyingi tumeona zimefanya maandalizi yao tayari, timu zote nafikiri Azam ndo bado hajarudi.
Yeah.
Mazingira ambavyo unaona mkiwa kama Young Africans msimu huu na ratiba namna ambavyo umeiona, kuna hofu yoyote kwenye ubingwa wenu?
Binafsi Kasuga, sidhani kama nina hofu yoyote kuelekea msimu mpya wa mashindano wa kwenye ligi, kombe la FA na mashindano ya kimataifa kwa upande wa timu yangu Young Africans. Jana wakati bodi ya ligi wanatangaza ratiba nzima ya bodi ya ligi kuelekea michezo ya ligi kuu msimu unaofuatia, kiukweli nimefurahia. Miongoni mwa watu ambao wamefurahia ratiba ya bodi ya ligi ni mimi hapa.
Kipi kimekufurahisha?
Kwanza wametutoa Yanga katika ile misukosuko ya kuanza ligi vibaya. Wakati ratiba ya msimu jana inatoka, ni kama watu wote wa Yanga tulikuwa tunaona kama hatujafanywa fair. Tulikuwa tunaanza karibu mechi mbili away. Tumeanza na Kagera Sugar kule Kaitaba, then tukaja tukacheza na Ken Gold pale Mbeya. Lakini ukiangalia ratiba ya msimu huu, mzunguko wa kwanza tunacheza na Mtibwa Sugar Dar es Salaam, mzunguko wa pili kwa walivyopanga wao tunacheza na Pamba Jiji bila kuangalia hizi international break zitaharibu vipi ratiba ya ligi. Na wakati kaka yangu Boimanda anaitangaza ile ratiba ya ligi akasema kwamba mchezo wa Ngao ya Jamii uko pale pale tarehe 16.
6
Alafu akaja akatangaza na mchezo mwingine wa dabi ya Kariakoo kwenye ligi ambao sisi Yanga tutakuwa wenyeji, utakuwa ni tarehe 13 mwezi wa 12.
mwezi wa 12 Desemba hiyo.
Hakika nilipata majibu kwamba ni rahisi sana Mbeya City kuongoza ligi katika mizunguko 10 kuliko Fadlu kula Krismasi akiwa na Simba. Kwa ratiba ilivyokuwepo, simuoni kocha Fadlu akila Krismasi akiwa anaifundisha bado Simba.
Mbona
Kwanza atafungwa Ngao ya Jamii na Young Africans, then Desemba 13 ataenda kufungwa na Young Africans. Kwa hiyo ni rahisi sana vitu vingine kwenye ligi kutokea, hata Mbeya City kuongoza ligi katika mizunguko 6 ya mwanzo kuliko kocha Fadlu kula Christmas na Simba. Fadlu ndoa yake na Simba inaenda kuisha kabla ya Christmas ya mwaka huu. Kwa sababu gani? Atafungwa mara mbili na Young Africans. Nimeangalia pia shadow ya Simba. Simba anaanza mzunguko wa kwanza na Tabora, then anakuja kucheza na Fountain, then anakuja kucheza hapa katikati na Azam FC. Hizo ni mechi ambazo Simba kwa timu yao ninavyoiona pre-season, kwa mapuuzo wanaoyafanya pre-season, wachezaji wengine hata hawajui wachezaji wa kwenye Simba wanacheza vipi, wengine bado unasikia hawajasajiliwa. Kama saa hizi unasikia Wilson Nangu atajiunga na Simba. Uelewi sasa pre-season imeisha kule Misri, Nangu bado yuko na JKT. Goalkeeper yule wa JKT unasikia anahusishwa na Simba, Pipino unasikia anahusishwa na Simba. Yaani hawa ni wachezaji ambao tayari wachezaji wenzao washakaa kule Misri, wameshatengeneza chemistry zinatokeaga na yaani nikwambie tu kweli.
zinatokeaga.
Kwani msimu uliopita Kibu Dennis ilikuwaje?
Kama sisi Chelsea saa hizi bado tunasajili na tayari ligi ishaanza.
Mchezaji gani wa Young Africans ambaye ni mpya unasikia anahusishwa na Young Africans? Nikikwambia hapa umtaje hata hizo kwenye tetesi.
Mipango bado ipo.
Sasa kila timu ina utaratibu wake.
Dickson Job akija akirudi kwenye kikosi anajua Yanga ina flow vipi.
Si hawajamaliza.
Akija huyo Mohamed Hussein Zimbwe tayari ni experienced player. Anajua namna ya kucheza mechi za kimataifa, anajua namna ya ligi yetu ilivyo. Lakini sasa huyu unamchukua mtu kama Yakub Selemani, pressure ya JKT is quite different na pressure ya Simba. Unamchukua kama mtu kama huyo Wilson Nangu, anakuja kwenye timu mpya yenye pressure kubwa zaidi. Kwa hiyo unajua tofautisha sisi Yanga na Simba.
Kwa hiyo Kevo anachotaka kusema kwamba ukiwatazama majirani msimu huu hamna upinzani.
Simba hawajawa bado serious. Msimu huu nadhani ndo msimu mwepesi kuliko msimu ulioisha, kwa sababu kwanza ratiba ya kwetu Yanga imetufavor vizuri, iko conducive kweli kweli kulingana na nature za mechi za home and away. Na nikimwangalia mpinzani wa karibu ni Simba Sports Club, bado kwenye pre-season ameendelea kufanya makosa ambayo ameyafanya last season. Nikiangalia urejeo wa timu yao, wachezaji wamekuwa tena ni wapiga soga. Wachezaji wanafika airport baada ya kuongelea msimu mzima unavyoenda kuwa wa timu yao, wameendelea kuinanga Young Africans. Yuko mtu anaitwa Leonel Ateba, alichora mpaka tatu ya Simba kama sikosei. Alikuwa anasema kwamba mabeki wa Yanga sijui ni wa kawaida atatufunga, lakini aliishia hata hajapata on target. Kwa hiyo ili swala la Mukwala kuongea ndio kama ametia ndimu kweli kweli. Mimi wiki out wiki naendelea kuwaona Yanga wanavyofanya mazoezi KMC. Jana nilikuwa kwenye mechi pale viwanja vya Posta Gymkhana. Nimeona Tabora anavyolizwa goli 4.
Golini.
Tabora angeweza kulizwa hata goli 7 kama sio wachezaji wa Yanga tu kutaka kufanya ukatili wakati wa hizi free mechi.
Kwa hiyo ukiona maandalizi yenu ni kiboko kabisa.
Maandalizi ya Simba sijayaona Misri, lakini ninavyopewa matokeo na Azam FC walivyoanza msimu mpaka sasa hivi hata hawajashinda mechi hata moja. Wanasema pre-season ni bora ufungwe, lakini Azam FC unavyowaangalia, je, wanafungwa kiufundi au wanafungwa kwa sababu ni wabovu? Kiukweli Sijajua bado mpinzani ambaye atatufuatia sisi, lakini kwa namba ya kwanza standard tumeshaziweka na timu inavyoendelea kuoperate, inavyozidi kuiona Simba, nadhani tutawaacha kwenye ubingwa kwa alama zisizopungua 7.
Nabii Meja, hiki ambacho mmekuwa mnatamba na uzuri nyinyi wote ni mainfluencer. Meja, inyanyue, ongelea kwa mbele hapa. Ambavyo mmekuwa mnatamba kama hapa Kevo anatuambia kwamba bwana nimeiona timu jana ikicheza na Tabora hizo chuma nne kiboko kabisa. Hii inaongeza shauku kwamba labda hiyo tarehe 12 watu wote tuiangalie Yanga hii ambayo watu wanasema sasa Yanga ni kama ina vikosi viwili na vyote vinaweza vikacheza, tuitazame. Maana wiki ya wananchi shauku yake inaongezeka.
Okay, sasa mimi sitazungumza kiushabiki sana kama ambavyo kazungumza Kevo hapa. Mimi nitazungumza kifootball. Ukiangalia Yanga pengine ndio timu ambayo pekee Tanzania ambayo imebakisha karibia kikosi chake cha kwanza chote. Yaani tumetoa wachezaji wawili tu, Stefan Aziz Ki pamoja na Ali Aucho. Umeelewa? Kikosi ni kile kile. Maana moto ni ule ule. Kwa hiyo hapo tutaongeza wachezaji hao wawili. Yaani wewe unasema sijui nani, sijui kuwa, sijui nani nani, wanaweza pia hata hiyo nafasi wasiipate kwanza, kwa sababu naamini kocha anapokuja kwanza huwa anaangalia ile squad iliyomaliza na imemalizaje. Na ukiangalia uongozi wa Yanga haukufanya makosa kubakisha kikosi kile kwa ajili ya kutoka tulipoishia twende mbele. Kwa hiyo tumezizidi klabu zote za Tanzania, kwa sababu ukiangalia klabu karibia zote zimefanya usajili mwingi mwingi. Ukizungumzia Simba, maana yake msimu uliopita ilikuwa na kikosi kizuri, lakini msimu huu imekuja kuvuruga kile kikosi chake kwa sababu ya pressure ya kwetu sisi. Na kama anavyosema Kevo hapa, ikitokea hiyo tarehe 16 tukiwafunga, maana yake wataanza kutafuta tatizo lingine. Kwa sababu mwanzo walikuwa wanaamini kwamba wana kikosi kizuri, lakini baada ya kuwafunga zile mbili wakajigundua kwa wana madhaifu, wakakingoa kile kikosi cha kwanza, yani kikosi ambacho kilichopita ambacho kilikuwa kimefika mpaka finali, wakakiondoa. Sasa hivi tena wanakwenda kutengeneza kikosi kingine, na tukifika tarehe 16 tukawafunga tena, watakibomoa hicho kikosi. Kwa hiyo ukiwaangalia watakosa muendelezo. Yani wanachotakiwa kuomba hiyo mechi washinde, ndio wanaweza wakapata hicho kikosi chao, yani wakapata timu. Lakini ikitokea tarehe 16 tumewafunga, maana yake kama alivyosema Kevo kwamba msimu huu sisi tutakuwa, yani kwetu sisi ndio utakuwa mwepesi kuliko msimu wote, kwa sababu tunakwenda kukutana na timu ambayo tayari ina hofu. Umemsikia alichokizungumza ushabiki?
Kwa hiyo kwa nini mnamwangalia Simba peke yake?
Nisikilize. Umemsikiliza shabiki alichokizungumza, umemsikiliza Fadlu Davids anachokizungumza. Wanashabiana. Kama kocha ana hofu, anakuambia kwamba kikosi chake hakuna mchezaji fulani, maana tayari ashakuwa na excuse. Yaani ikitokea amefungwa tarehe 16 asije akaulizwa, kwa sababu yule ana akili professional. Kwa hiyo alichokifanya yeye asije akaulizwa tarehe 16 kwa nini umefungwa. Sababu yake ni kwamba huyu anasema eti angehitaji mchezaji angepewa. Yaani wewe unasema ungehitaji mchezaji ungepewa. Maana hata ukimtaji Messi au Ronaldo unapewa. Hiyo sisi hatujafikia huko. Yaani hatujafikia kwamba eti kocha, nisikilize viwango vipi bwana?
Asi mahitaji, kocha mwenyewe anajua viwango.
Huyu kasemaje kwamba huyo Jairuti kasema kwamba yeye mchezaji kipenzi, umeelewa?
Kocha anajua hawezi kupewa Messi.
Atamsajili. Mpaka sasa tunaenda mitamboni bila bila. Umeelewa? Kifupi ni
Kwa nini mitamboni?
Sasa ye ngoja kwani kama ni kamtaje ni nani?
kwamba wewe ushamaliza nguvu mbili. Nguvu mbili umemaliza. Nguvu mbili umemaliza.
Kama akwambia ni mwalimu, kama
Mchezaji hajatajwa.
Nguvu mbili wakati wangu umemaliza.
akwambia ni mwalimu kamleta utabisha.
Umesikia?
Ona kocha mpya.
Umesikia? Fadlu Davids ametengeneza nafasi fulani ili baadaye asije akapewa lawama, na amekubali kwamba kikosi chake bado wachezaji waliosajiliwa uwezo wao wa kawaida. Unakwenda kushindana na Yanga.
Hajasema uwezo wa kawaida Meja.
Sasa kama kocha anasema hivyo,
Kasema anatafuta mchezaji, timu yake inamkosa mchezaji mmoja ambaye ana kitu cha ziada zaidi, kwa maana kwamba hiyo X factor, kwamba mfano labda jana tulitolea mfano kama Kevo na Meja, nyinyi mashabiki wa Young Africans.
kwa nini kwa nini wanakosa?
Ndio.
Katika ushiriki wa Young Africans kimataifa, kuna msimu ule juzi, kuna vitu ambavyo alikuwa anavifanya Pacome, si ndio? Msimu uliopita. Na kuna zile game za kimataifa.
Yeah.
Yaani kuna muda unaona kwamba dai bwana ngoma una Pacome huyu hapo. Kuna ile mechi ilikuwa ya Ghana, si ndio? Kuna ile mechi ilikuwa ya Tunisia, si ndio?
Ndio.
Unamuona. Kwa hiyo wao mtu kama yule kwamba timu ipo, lakini kuna time unasema sasa Pacome au ule msimu wa Mayele mpaka mnafika finali, unamuona Mayele anavyo step up, si ndio?
Ndio.
Zile game za Marumo Kocha anaona anamisi mtu wa mtindo huo, kwamba
Wangapi?
Yaani
mifumo yote ishagoma, anamisi mtu wa matilio hayo.
Wangapi anawamisi?
Kasema mmoja.
tafsiri fupi ni kwamba Fadlu amesema kwenye timu yake anamkosa mchezaji ambaye atampa ile extraordinary. Unajua kuna mazingira ambapo mechi inakuwa ngumu.
Yes.
Mechi ya dabi ya Kariakoo ya mwisho tuliongelea hapa, Yanga tulikuwa tunacheza vizuri karibu dakika zote 90, lakini tulikosa mtu wa kuamua ile mechi. Prince Dube nafasi nyingi kipindi cha kwanza tumemiss, lakini ilihitajika moment ya Pacome Zouzoua kupata penalty, kuipiga penalty kwa utulivu, then baadaye Clement Mzize kumaliza. Simba nilivyomuelewa mimi kocha Fadlu anakosa yule mchezaji ambaye ana X factor kwamba mechi ishampalia imekuwa ngumu, nani anakwenda kuamua matokeo? Kitu ambacho
Ndo mtu huyo.
Mmoja.
kwetu sisi Young Africans kipo.
Mmoja.
Mmoja.
Kuna
Na Yanga tunao wangapi? Yanga sisi tunao wangapi?
nyakati ambazo Dabi Meja Yanga tunakuwa tunacheza vizuri lakini tunakosa yule mtu wa kuamua matokeo. Pacome Zouzoua ametubeba kwenye mechi ya Singida Black Stars kule Zanzibar msimu wa kwanza.
Hata hii mechi ya dabi ya mwisho, Pacome ndo alikuwa kwa ya master wa ile game.
Hata mechi ya dabi Pacome Zouzoua ametubeba, ametoa assist, amefunga na penalty pia amesababisha yeye.
Amefunga goli.
Kwa hiyo Fadlu, na sasa Fadlu ni kocha ambaye anacoach Simba wiki out wiki in, analala nayo anaamka nayo.
Amesababisha yeye. Mtu wa hivyo Meja.
Anaanza kusema anakosa mchezaji wa namna hiyo. Kwenye ligi kuu ya Tanzania sio kila mechi utashinda kwa quality. Kuna mechi ambazo unahitaji umtafute mchezaji ambaye anaibeba timu mabegani. Kitu ambacho Simba hawana. That's why nakwambia Fadlu ni ngumu kwenda Christmas na timu ya Simba.
Kama mchezaji mmoja, yeye anasema mchezaji mmoja.
Bana,
Yanga kuna wachezaji wangapi wenye uwezo huo?
sasa
Huyu kamtaja Max Nzengeli, kamtaja na Pacome. Alafu alimtaja na Aziz Ki.
bana
Aziz Ki hayupo. Tumebakisha wawili. Yeye anamtaka mmoja.
Meja sikiliza, Meja mfano.
Inakuwaje sasa? Si anataka mchezaji mmoja?
Sikiliza, duniani kote mchezaji ambaye anabeba timu huwa hakosekani. Kwamba watakuwepo yule pale Arbogast Barcelona.
Sawa.
Yule Arbogast Barcelona. Wale kuna muda Lamine Yamal asipokuwa mchezoni, wale wote wanajua leo hatutoboi.
Sawa.
Mimi nitakupa mfano mmoja.
Simba wanataka mmoja, sisi tunao wawili.
Sawa. Sawa, umemwona
Kuna Max Nzengeli, alafu kuna Pacome.
Umemwona sawa, umemwona huyo mtoto tulimtaja anaitwa Lamine Yamal.
Simba wanataka mmoja, sasa watatuzidi.
Lamine Yamal
Leo hii Spain ukienda kwenye kufungwa mchezo ulikuwa wa fainali na Ureno.
na Ureno.
Sawa. Sawa, ule mchezo wa UEFA Nations League. Wenyewe wanakuambia Yamal hakuwepo mchezoni. Kwa hiyo moja ya sababu ya kwanza ambayo anaanza mchezaji wetu ambaye tunamtegemea mwenye X Factor, Yamal hakuwa mchezoni. Kwa hiyo hata hawa
Kasuga,
Yeah.
Simba wao wanachokitafuta
unatupeleka Ulaya ili uwasaidie.
ili uelewe.
Ili uelewe.
Tulikuwa wawili. Huyu na Arbogast wawili, huyu na Arbogast wako wawili. Sisi tuko wawili mimi na Kevo. Kwa nini sasa kwa upande wao?
Wewe Meja.
Sasa huyu anabishana kitu ambacho yani hakielewi, sawa eh?
Kitu cha kutetea heshima bwana.
Kiuhalisia kabisa ukiacha yani ukiacha kimtaani, ongelea kisoka.
Kwamba
Fadlu tukiongea yeye alimaanisha kitu fulani kwenye timu yake.
Sio kwamba timu mbovu.
Sio kwamba timu ni mbovu.
Sio timu mbovu.
Mimi
nani kasema
Sawa,
nimemuelewa Fadlu.
mbovu?
Sawa.
sio timu mbovu. Sababu hata mtu wa hivyo inaandika tubeba Mpanzu, tubeba mechi ngapi? Na alikuwa anaimbwa Tanzania nzima. Lakini yeye hahitaji mtu hata awe msaada wa Mpanzu. Unajua sasa hivi kwa kipi?
Kuna nyakati Simba mlikuwa mna chama.
Hajasema msaada bwana, msaada.
Bana Kevo, moja kati ya shauku kubwa nimemuuliza Meja akasema anataka kuongea mpira. Ukubwa wa kikosi cha Young Africans wao umekiona, of course wote tuliona mechi na APR, si ndio, Amavubi kule, lakini pale unaambiwa ni Yanga ambayo ilikuwa haijatrain muda mrefu.
APR. Ilikuwa Rayon Sports.
Na Rayon Sport. Mechi dhidi ya Rayon Sport watu waliona pale. Lakini tunaambiwa ile ni Yanga ambayo ilikuwa bado haijatrain. Wewe umesema umeiona timu ikicheza. Labda kwa upana wa kikosi na namna ambavyo umeona, nilimwambia Meja hiyo siku ya kilele cha mwananchi inawezekana ikawa ni siku ambayo ina shauku kwa sababu kila mtu anataka kuiona timu siku 4 kabla ya kucheza dhidi ya Simba. Inaweza ikawa ni siku ambayo ya furaha au ni siku ambayo pia ikaacha maswali kwamba bwana, leo tumeiona timu, kipi kinastahili kuwa kikosi cha kwanza kutokana na wachezaji walioingia.
Mimi nadhani wiki ya mwananchi bado haitakata kiu kwetu sisi mashabiki wa Young Africans kuiona timu yetu. Kwa sababu gani? Umeongelea mechi ambayo tulikuwa tumesafiri kwenda Rwanda, nilikuwepo uwanjani ya Amahoro Stadium. Ni mechi ambayo kocha alihitaji kumpa kila mchezaji dakika chache uwanjani. Hadi Edmund John kuna nyakati aliingia lakini mpira ulikuwa unaisha. Wachezaji wote kocha alimaintain wapate angalau hata dakika 4 mpaka 5. The same to wiki ya mwananchi. Nadhani wiki ya mwananchi kocha Romain Folz atakuja kuwaonyesha wananchi kila aina ya mchezaji ambaye tumemsajili. Kwa hiyo sio mechi ambayo pia itakupa majibu ya kikosi cha Young Africans ni kipi. Kikosi kipindi cha kwanza nadhani kocha ataingia na wengine, kipindi cha pili atakuwa anafanya substitution ili kila mchezaji aonyeshe kipaji chake. Nadhani sasa kuelekea wiki hiyo ambayo tunaenda kucheza mchezo wa dabi ya Kariakoo, nadhani mtaanza kupata picha ya kikosi cha Young Africans. Kwa mfano mechi hiyo ya Rayon Sports, kama Celestine Ecua angeendelea kubakia uwanjani kwa dakika 90, alikuwa anafunga goli. Mohamed Doumbia kama angebaki uwanjani kwa dakika 90 alikuwa anafunga goli. The same to Pacome Zouzoua, the same to Offen Chikola. Kila mtu anaonyesha best kwa kulingana na dakika ambazo atapewa. Kwa hiyo nadhani hizi mechi mbili ambao tumeshaicheza kule Rwanda na ambao tutaicheza wiki ya Mwananchi bado haitakupa majibu. Kuna wachezaji wanahitaji wakae dakika angalau 70 Kiwanjani ili wagain momentum waweze kutoa angalau 8 ya 10 kwenye timu. Kwa hiyo nadhani kuelekea Simba Day na hizi Yanga Day atatoa picha ya vikosi ambavyo sisi tunavyo na Simba ambacho wanacho. Nadhani tusubiri kwenye ngao ya jamii, kuna surprise package ambayo Romain Folz anaiangalia. Kama Mohamed Doumbia kwenye dabi ya Kariakoo ya ngao ya jamii atakaa uwanjani dakika 80. Kama Celestine Ecua ambaye namuona wiki ya wiki in atakaa angalau kwa dakika 65. It's terrible kwa Simba.
Kasim, unashambuliwa sana hapa. Yaani sijui niungane na wewe.
Yani ni hivi, unajua hawa wanaongea kimapenzi, sawa, hawaongei kisoka. Mtu anaongea kimapenzi, yani tayari anakuambia tayari Yanga Simba kafungwa goli 3 tayari, wakati boli aliendi hivyo. Mimi naiamini Simba yangu.
Wewe unawaambiaje?
Mbona mimi naiamini Simba yangu, sawa, na nawaambia hata hiyo mechi ya ngao hisani, maana yake nina hakika 100%.
Sio ushabiki sasa huo.
Nishawaambia kwamba Simba hiyo mechi hatufungwi.
Sasa huo sio ushabiki hapo.
Piga ua kwa mechi sisi hatufungwi kwa sababu kutokana na usajili. Weka tena maana yake tutamfunga hata 2-1.
Na hii risiti inawekwa.
Umeona? Siku hiyo Yanga anakufa 2-1.
Eh bana, risiti ya Kasimu Mloloma tarehe 16 wananchi mtakufa 2-1 kwa mujibu wa shabiki wa Simba. Maana ni vizuri nimalizie kwa mujibu wa. Maana risiti sije kaonekana yangu hii. Sawa bwana. Eh bwana, ni Kipenga Extra show ya mashabiki, kijiwe ambacho tunakutana tunashare maoni na mitazamo ya mashabiki wenye timu zao ambao pia wanapata nafasi ya kuziona na wakiwa wana mapenzi yao, tunakuwa tunakutana hapa tunashare kwa pamoja. Mimi ni Ibrahim.